Karibu Cg Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Kwa Tanzania hapa, ili mtu aweze kumilikishwa lazima ardhi yake ipangwe. Manispaa na halmashauri zenu zinapanga hii ardhi, lakini baada ya upangaji lazima ardhi ile ipimwe. Halmashauri zinapima hiyo ardhi kwenye wilaya, lakini michoro hiyo ili ikamilike, hiyo iliyopangwa kutoka kila halmashauri lazima ikapitishwe na wizara. Zamani ilikuwa Dodoma na Dar es Salaam, tukaleta kwenye kanda. Kwa hiyo lazima mtu wa halmashauri atoke Mpanda aje Tabora, aje apitishe ule mchoro, halafu aurudishe kule wa mipango miji, halafu ifanyike tena mchoro mwingine wa survey uje upitishwe huku kwenye kanda, halafu uende kule ukapimwe. Halafu mwananchi anapewa invoice ya kulipia kiwanja, gharama zote, ili apewe hati. Sasa akipewa ile invoice, afisa ardhi yeyote katika wilaya kazi yake ni kuandika ile hati, lakini hati haikamiliki, lazima igongwe muhuri wa kamishna kwenye kanda. Sasa kanda yenu ilikuwa inahudumia Kigoma Ujiji na Mpanda. Kwa hiyo mtu wa Mpanda kule mwananchi, afisa ardhi akishaandika yale majarada lazima yalete Tabora. Kwa hiyo ni jukumu la kila mwananchi kufuatia hati kwenye kanda hizi za wizara kwa gharama zake. Kwa huu ilikuwa ni kero kubwa sana ya kimfumo, kwamba wananchi walikuwa wanatakiwa watoke kwenye mikoa yao kwenda kufata huduma ya kufuatia hati kwenye mikoa miwili mitatu, wanasafiri kwenda kuchukua hati. Lakini si wananchi na wadau wengi wetu. Kwa mfano leo mabenki, ili benki ya Mpanda waweze kumkopesha mtu lazima waje waulize taarifa zake za umiliki hapa Tabora, wafanye search kwamba hii hati ya huyu mtu ni sawa sawa. Kwa hiyo huduma zetu zilikuwa mbali kidogo, zilikuwa zinaleta kero kwa namna moja au nyingine na gharama. Kwa leo nilikuja Mheshimiwa Rais hapa, tulikuwa na makao makuu ya kanda ya Tabora, lakini nayo haikuwa more effective kwa sababu muda mwingi hapa walikuwa wanahama hapa, wanakwenda Kigoma, wanaenda na KATAVI. Kwa hiyo ingawa wako Tabora, lakini huduma za Tabora na zenyewe walikuwa wanazipata nusu nusu, kwa sababu walikuwa wanagawa muda wao mwingi kwenda kwenye mikoa mingine kuhudumia. Sasa tunafikiri it's high time sasa, kuanzia leo ningetaka kuona kanda ya Tabora inahudumia mkoa wa Tabora peke yake. Kwa hiyo ni kuangalia tu. Sasa hivi umeme kila kijiji upo. Maeneo mengi sasa yameanza kuchangamka. Katika kata kuna maeneo fulani yamejibadilisha tabia, yamekuwa kama maeneo ya maisha yao ya kimjimji. Tuyawahi yale maeneo, tuyapange mapema. Wale wananchi tuwamilikishe mapema. Na wakurugenzi niwaambieni, raha ya kumilikisha kwa wingi, mjue mnawaempower watu wenu. Fikiria ni namna gani wananchi wa wilayani kwenu wataleta mitaji ndani ya wilaya yenu. Kwa kufanyaje? Kwa dhamana gani? Fedha ziko pale kwenye matawi ya mabenki CRDB na NMB, wanaziibaje mle ndani zikatoka nje kama bila dhamana? Kila mnayemilikisha hati mpya, manake mmeempower na kuongeza mzunguko wa fedha ndani ya wilaya zenu, kwa sababu ile hati kisheria ndio inaweza kumshawishi meneja wa benki akamkopesha yule, akatoa pesa zake mle ndani ya benki zikatoka nje zikazunguka zikafanya shughuli za maendeleo. Msipopima na kumilikisha ardhi ndani ya wilaya zenu na kutoa hati mpya, mjue mmejifunga mkono. Hakuna hela itatoka ndani ya benki kutoka mtaani. Mabenki yanakopesha kwa dhamana, dhamana ambayo ni rahisi kwa wananchi maskini kule ni hati hizi. Sasa wakurugenzi, mfanye mashindano ya kumilikisha wananchi kwa hati, ili hela zitoke kwenye mabenki kihalali, zije mtaani zifanye biashara, mpate ushuru. Ukiona mkurugenzi anajivuna kwamba mi bwana mwaka huu hakuna hata mtu amemilikisha hata kiwanja kimoja, rofa kabisa huyo. Kwa sababu zile hela za benki zitakuwa zinaingiza mshahara, yani zinatunza mshahara wa watumishi wa serikali. Mkitaka zitoke zile hela benki mle ndani zije mtaani zianzishe maduka ya mitumba, vioski vya mama ntilie, lazima hawa wakazichukue kule, lakini kwa dhamana. Maskini wa Nzega, maskini wa Igunga, wa Uyui atakuwa na dhamana gani ya kumshawishi meneja ya benki kama wewe hujamwezesha kumpa dhamana rahisi ya hati? Watu wote maskini wanamiliki ardhi.
Sasa ni jukumu lenu nyinyi wakurugenzi kuwasaidia hawa maskini kurasimisha zile ardhi zao, muwape hati, halafu wahangaike na hizi hati kujikomboa kiuchumi. Shindaneni kuhakikisha wananchi mmewaempower. Mnawaempower namna gani? Kwa kutumia, kwa kuwawezesha hizi hati. Kwa hiyo kila wilaya inategemea watakuwa na mpango wa kuongeza wamilikishwaji wa hati wa ardhi. Na kwa kufanya hivyo impliedly mmeongeza walipa kodi ndani ya huyo, kwa sababu hawa kila mwaka watakuwa wanatoa japo kidogo kidogo kodi ya serikali, watakuwa wanalipa kodi ya serikali.
Na imani kwa maelekezo yako kwamba mambo mengi yataishia hapa mkoani. Kwa hiyo sisi tunafurahi kwamba tutapiga hatua. Nikuhakikishie kwamba wakurugenzi walikuwa na kiu kubwa kweli ya kupima maeneo yao, na kwa maelekezo uliyoyatoa ya timu ya mkoa kwenda kusapoti halmashauri, na nina imani kwamba wakurugenzi wataanza kuwatumia kwa haraka, lakini vile vile mimi huoga na wasapoti wakurugenzi hata kwa magari. Kama kuna mahali kuna shida, kuna kazi, wanakwenda wakiomba magari nitawapa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni kushukuru sana kwa kutuletea wataalamu, lakini vile vile nikushukuru sana kwa maelekezo yako kuhakikisha wananchi wanapata hati kule kule ambapo wamelipia, na kwa sababu wote tunafanya kazi ile ile ya serikali ndani ya serikali hiyo hiyo moja, shida za kwao zitakuwa shida za kwangu, na kwa maana hiyo hakuna mahali ambapo watapungukiwa kama nina uwezo wa kusaidia vile vile.
Ndio.
Lakini na wakurugenzi ulichukue na kulifanyia kazi maelekezo ya waziri, wataalamu wale waletwe na tutawapokea. Wakurugenzi wangu, ungekuwa kuna shida, ungekuwa mmoja amenyosha mkono, lakini ukimya ule, na kwa sababu najua hizi kero, umemwona Waigunga alivyosema nimeomba sijaletewa, umeona Wanzega anasema hata ukimleta kesho. Kwa hiyo maelekezo yako Mheshimiwa Waziri yamepokelewa na wataalamu walete, tutawapokea, na tunafahamu kabisa kwamba kwa kupima hayo